Kwa majina mimi naitwa Aliko Elasto Kibona, ni mkazi wa mkoani Songwe, wilaya Mbozi, kata ya Vwawa, katika kijiji cha Ilembo, mtaa wa Mtambwe. Kusoma, nimesoma shule ya msingi Ilembo, lakini sekondari nikafanikiwa kujiunga na shule ya sekondari Hollywood ambayo inapatikana Mlowo katika mkoa huu huu. Mimi ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto watano. Naishi na mama yangu na wadogo zangu wawili. Pia kuna wajukuu za bibi, lakini wakina kaka zangu wako mbali kidogo. Level yangu ya elimu nimefika mpaka chuo, nimesomea ualimu wa shule ya msingi katika chuo cha ualimu Tandala kinachopatikana mkoa wa Njombe, wilaya Makete. Nimemaliza au nimehitimu chuo hicho 2018 mwezi wa 10. Lakini 2019 nilivyorudi nyumbani, katika harakati za hapa na pale, nilikuwa najihusisha na upigaji wa picha. Lakini ilivyofika tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 2019 nilianza kupata changamoto katika tumbo. Lakini maumivu ya tumbo yalivyozidi, nilienda katika hospitali ambayo iko jirani inayopatikana mkoa huu wa Songwe. Na nilipewa matibabu, lakini baada ya vipimo vidogo wakasema na UTI. Nikashauriwa nitumie maji mengi nitakuwa sawa. Lakini baada ya kutumia maji sikuweza kupata uangalau hata kidogo. Siku tatu mbele maumivu yalivyonizidia, ikabidi nirudi tena kwenye hospitali ile ile ambayo sitoitaja jina, lakini maumivu yaliendelea. Nikashauriwa kuwa niendelee kunywa maji, lakini toka nimeanza kunywa maji yale, cha ajabu sikuweza kupata haja ndogo, yani sikupata kwenda kukojoa. Lakini kibofu kilionyesha ishara zote za kuwa kimejaa mkojo, lakini nilishindwa kabisa kukojoa. Niliambiwa nikichomwa sindano mbili ambazo nilichomwa katika paja nitapata unafuu, lakini hali ilikuwa ngumu. Muda huo nikawa nashindwa hata kusimama nikiwa nimenyoka, nikawa nakuwa tu natembea nikiwa nimeinama. Nilivyorudi wakati nakunywa maji vizuri tu, lakini kukojoa siwezi. Usiku mmoja ambao sitausahau ulikuwa ni usiku wa Jumanne ya mwezi wa pili huo huo. Maumivu yalinizidi sana, ilibidi nimwamshe mama usiku huo na nikaomba nitafutie bodaboda iniwaishe katika kituo cha afya. Nilivyofika pale, madaktari walinipokea pamoja na manesi, lakini walishindwa kunisaidia kwa namna moja au nyingine. Nikawa nimepelekwa kwenye chumba cha ultrasound kuangalia labda na shida katika njia ya mkojo, aidha kutakuwa na uvimbe, lakini bado waliona hakuna tatizo lolote. Hapo ndo ulikuwa mwanzo wa madaktari kuafikiana niwekewe mpira wa mkojo ambao kwa lugha ya kitaalamu unaitwa catheter. Kiukweli nilishindwa kabisa kuvumilia licha ya kusema maumivu ambayo nilikuwa nayapata, ilibidi waniwekee. Na kweli siku hiyo nilivyowekewa yalikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi sasa. Yaani usiku nimefika pale sikuweza kusaidiwa, lakini saa 2 asubuhi nikafanikiwa kuwekewa huo mpira. Mkojo ulitoka mwingi sana na hali yangu ikawa iko poa kabisa. Hata kutembea maumivu ambayo nilikuwa nimeyapata au ninayeyapata yakawa yameisha, nikawa niko vizuri kabisa. Nikaambiwa kwa sababu nimekosa usingizi kwa siku kadhaa za nyuma nikapate kupumzika nikalale wodini. Kweli nikiwa nina mpira wangu ule wa mkojo nilienda kulala. Dakika 5 sio zaidi ya 7 usingizi ukawa umenichukua. Baada ya masaa 3 nimekuja kuamshwa kama walivyodai manesi kuwa wataniamsha muda huo. Walikuja kuniamsha wakinitingisha maeneo ya miguuni kuniamsha ili niruhusiwe kwenda nyumbani kama walivyoniahidi, lakini ilikuwa bado ni changamoto kwangu. Walivyonitingisha miguu sikuweza kuamka, walivyotingisha juu ya kiuno huku, yani huku kwenye upande wa tumbo na mbavu, niliweza kushtuka. Wao wakawa wameniamsha, wakawa wamepata hofu kubwa, kwa nini huyu mtu tumemtingisha maeneo ya chini ya miguu na hajaweza kushtuka, kuna changamoto gani ambayo iliyopo? Wakaniuliza, je, una changamoto yoyote ya miguu? Nikasema hapana, changamoto yangu ilikuwa ni shida ya mkojo kutokutoka.
Wakasema jaribu kunyanyua mguu. Huwezi amini kilichotokea pale, hata mimi mwenyewe sikuweza kunyanyua mguu wala kutingisha vidole. Mguu wa kwanza ulijaribiwa na mguu wa pili nikajaribu, lakini sikuweza kabisa. Cha ajabu zaidi, hata nikijaribu kukaa nilikuwa nashindwa. Upande wa juu nilikuwa sina nguvu, lakini ni mdomo tu ambao ulikuwa na uwezo wa kuongea na kichwa kumove kwenda kushoto kwenda kulia. Mikono yote ilikuwa haina nguvu. Huo ndo ulikuwa mwanzo wa mtihani mwingine katika maisha yangu ambao nilijihisi niko katika giza nene. Madaktari waliitwa pale nje na manesi. Madaktari walipofika, akajaribu kunichoma choma labda sindano katika miguu na kusema utakaposikia maumivu tuambie. Walianza kwenye unyayo, sikuweza kusikia maumivu, lakini walivyofika maeneo ya kiuno hapa ndo maumivu nilianza kuyasikia. Hivyo ikawa ni ishara ya kusema kote chini, kuanzia kiunoni kushuka chini, sina hisia za aina yoyote. Huo ndo ulikuwa mwanzo wangu wa kuanza maisha mapya. Nilitamani iwe ni kama filamu au ndoto nayoangalia katika tamthilia, lakini ndo ulikuwa ukweli wa maisha yangu na ugumu ulianzia hapo. Basi baada ya changamoto hiyo kunikuta, madaktari wakawa wamesema inatakiwa nikafanye vipimo vya x-ray kuangalia huenda shida itakuwa katika uti wa mgongo, kwa sababu uti wa mgongo ukiathirika wanadai ndio hupelekea madhara kama hayo ya miguu kupooza. Lakini wenyewe walikuwa hawana hizo mashine za x-ray, basi wakanipa transfer ya kwenda kwenye hospitali nyingine. Basi tulifanikiwa kwenda kwenye hiyo hospitali nyingine na tukafanya hivyo vipimo vya x-ray, lakini majibu ya x-ray yalionyesha kuwa mimi sina shida yoyote. Majibu yao yalivyokuwa hivyo, kiukweli kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda nilijikuta na kuzidi kuzorota. Nikawa nimekosa tumaini kabisa, nikawa mnyonge. Huo ndo ulikuwa mwanzo. Nina kakaangu mmoja anapatikana Dar es Salaam, akashauri kusema kwa nini tusiende kwenye hospitali kubwa tukahangaikie matibabu Dar es Salaam. Basi tulijichanga changa kama familia na ndugu wengine, ikapatikana kiasi baada ya kuuza baadhi ya mashamba, mifugo. Basi nikawa nimeelekea Dar es Salaam. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka huo 2019. Nakumbuka hospitali ya kwanza pale Dar es Salaam ilikuwa ni hospitali ya Hindu Mandal. Tulivyofika pale walijaribu kunifanyia check up ya baadhi ya vipimo ambavyo mtu akiwa na shida kama yangu vitapelekea kuugua ugonjwa ambao unanisumbua mpaka leo. Hapo nikawa nimepimwa MRI, CT scanning na vipimo vingi vingi, mpaka baadhi ya magonjwa nilikuwa sitarajii sikuwa natarajia kama inaweza kuwa yapo, wanasema TB za mifupa. Basi vyote nikapima, lakini cha ajabu ugonjwa bado haukupatikana. Lakini ajabu nilivyofika Dar es Salaam pia nilianza kupata na mchubuko katika sehemu za makalioni huku, na ule ndio ulikuwa mwanzo wa kuanza kuibuka vidonda vya aina mbalimbali. Mpaka hivi ninavyoongea leo vidonda vimezaliana ni vingi, na kama mnavyoona sehemu ambayo nimekaa kuna karatasi hapa kuepusha ili sehemu niliyokaa isilowe, kwa sababu vidonda vyangu vinatoa maji kwa wingi. Baada ya matibabu ya kufanya hospitali sio Hindu Mandal, pia tukafanya mpango tukaenda hospitali ya Muhimbili, baadhi ya hospitali za Kichina za Kikorea pale. Mwisho siku tumezunguka, zingine wakawa wanatukataza kabisa hata kutupa, wanatukataa kutupa dawa ya aina yoyote, wakisema hatuwezi kukupa dawa kwa kubashiri wakati hatujui shida yako ni nini. Lakini nakumbuka ilikuwa ni muda huo mpaka naenda hospitalini zote nilikuwa siwezi kukaa kama unavyoniona hivi. Leo hii naweza kupata angalau nguvu nikainuka kwa kukaa hivi, lakini zamani ilikuwa nalala, kula kwenyewe nilikuwa nalishwa. Yaani siwezi kutumia hata nguvu kunyanyua, kushika simu nilikuwa siwezi. Lakini kuna kliniki moja tulienda ya daktari mmoja wa mifupa na mishipa. Kiukweli pale ndo kidogo palinisaidia mpaka leo hii naweza kaa kwenye bajaji, pia naweza kaa kwenye baskeli ambayo naitumia kumove.
Yule alinipa vidonge vya siku, vidonge 90 ambavyo alisema ninywe ndani ya mwezi mmoja. Na kwa kumbukumbu zangu nzuri nakumbuka nilikunywa kama siku 15 hivi. Huwezi amini zile dawa kwa kiasi chake zilinisaidia. Siku moja nikiwa nimelala nikajikuta mbona kama na uwezo wa kuamka. Kwa sababu muda huo nilikuwa nalazwa tu, hata kugeuka nilikuwa nashindwa, nageuzwa. Muda wote mama alikuwa analala jirani na mimi, kila baada ya dakika 5 7 alikuwa ananigeuza. Mdomo nilikuwa na uwezo wa kuongea, hata madaktari wote tulimokuwa tukipita nilikuwa mimi ndo nawaelezea shida yangu. Basi hizo dawa zilinisaidia. Mwezi mmoja ulivyoisha, nilienda kwenye kliniki yake. Mwanzo nilikuwa nalazwa kwenye ile machela kitanda ile, lakini siku hiyo nilikuwa nimepewa wheelchair na uwezo wa kukaa mimi mwenyewe, akawa ananisukuma nyuma. Nikamwambia zile dawa bwana zimenisaidia. Akasema basi haina shida, tuingie hatua ya pili. Hatua ya pili akanipa dawa, akasema nianze na mazoezi ya kitandani madogo madogo, angalau kukunja miguu na kukunjua, pia mazoezi ambayo mengine yatakuwa yanafanywa ya kiuno. Kwa hiyo nikawa nafanyishwa mazoezi pale. Nakumbuka tulitumia kama miezi 6 hivi, ambayo hiyo ni 2020 sasa. Hiyo miezi 6 yule daktari pamoja na dawa ambazo alikuwa ananipatia pamoja na mazoezi, kiukweli hakuna mabadiliko yaliyojitokeza zaidi ya mabadiliko ya mwanzo ya mimi kukaa. Siku moja nimeenda katika mazoezi, aliniita akanishauri au akaomba kusema uwezo wake yeye, na mimi nimekuwa shahidi kusema yeye amefikia pale, labda tukajaribu sehemu nyingine, yeye ameshashindwa, hawezi kuendelea na pale. Kwa kuwa daktari alikuwa mwazi na muda huo tulikuwa tunatoka Gongo la Mboto huku ambayo inapatikana Dar, tunatumia usafiri wa bajaji gharama kubwa, tunaenda paka Posta ndo kliniki yake ilikuwepo. Kwa mwisho wa siku tukashukuru pia kwa hilo kusema amekuwa muwazi, licha ya kusema tulikuwa tunampa keshi. Wangekuwa ni wengine wangekuwa na uwezo wa kusema waendelee hivi hivi mpaka si labda tuamue tuseme bwana tuishie hapa. Kwa sababu ya wingi wa dawa nilizotumia tofauti tofauti, lakini sijapata uahueni vidonda, yani naona kama uwezo wake wa kuendelea kupona yani unakuwa kama mdogo hivi. Lakini kama ikitokea kuwa kuna mtu labda akanisaidia pia hata kwenda, unakuta kama toka zamani mpaka sasa wanasemaga bwana, ukienda India hakuna kinachoshindikana, issue ya miguu, sijui issue za vidonda zinaweza kutibika, au kuna hospitali fulani iko sehemu fulani tiba zake ziko vizuri kulingana na vidonda vyako pamoja na shida ulionayo. Kiukweli mimi niko tayari. Yaani hata itokee leo mtu anasema bwana, labda bwana anakusaidia labda tiketi ya ndege, labda bwana turuke India ukapate matibabu. Kiukweli natamani sana kurejesha ndoto zangu au kutimiza ndoto zangu. Kiukweli nimekata tamaa. Yaani kuna muda naona mbona kama madaktari ndio wananitia moyo, labda ndio najipa moyo, yani kusema hata vidonda ikatokea vimepona na matatizo ya miguu yakakaa vizuri, matatizo ya kibofu nikawa vizuri. Kiukweli mimi niko tayari. Kabla ya hapo, kabla hata ya mimi kuugua, licha kusema nilikuwa nasoma, nilikuwa najihusisha na sanaa ya muziki, na ambayo mpaka leo najihusisha sanaa ya muziki. Alinitembelea mtu mmoja akasema, bwana, tumekaa kama wasanii wenzako wa huu mkoa wa Songwe, tumeshauriana kama kutakuwa na uwezekano, kwa sababu kuanzia kiunoni kupanda juu na nguvu, labda tukutafutie wheelchair, baskeli ya magurudumu matatu, kulikoni kukaa ndani, kwa nini usio unachangamana na watu huko nje, unabadilisha hata mazingira. Wasanii walivyokuja, nikamwambia bwana, nashukuru sana. Kwanza ulikuwa ni mwanzo, naweza kusema ni mwanzo mzuri, kwa sababu sikutegemea mawazo chanya kutoka kwao. Basi nikakubali, wakasema ile ya matairi mawili itakuwa ni ngumu kidogo. Nikawaelekeza mazingira yangu, nikasema ila nikiipata ile ya magurudumu matatu ambayo naniunda mwenyewe, Basi wakafanya mchango kwa kadri wanavyoweza. Kiukweli walijitahidi sana. Watu mbalimbali walijaribu kuposti kwenye mitandao, walijaribu kwenda kwa viongozi wa serikali wanaopatikana hapa. Kiukweli walifanikiwa. Na Mungu si Asumani, huo mwaka 2021 nadhani ilikuwa ni swala la miezi miwili au mitatu. Basi baskeli ikawa imepatikana ambayo naitumia mpaka saizi. Leo hii naweza kwenda kanisani, pia naweza kwenda studio, kukitokea show za jirani naweza kwenda, naendelea kufanya harakati za muziki. Lakini changamoto kubwa, na toka mwanzo nilisema kuwa natumia mpira wa mkojo. Ule mpira wa mkojo mpaka leo ninao, na vidonda bado naendelea kuvitibia kwa baadhi ya michango ya watu wanavyoguswa kadiri wawezavyo, na sina harakati nyingine ambayo inaweza kuniingizia kiasi chochote cha pesa. Ya, ila kitu kingine pia nilipata changamoto ilikuwa ni 2023. 2023. Ikaonekana kuwa ule mpira wa mkojo unavyoenda na kurudi, kwa sababu kila baada ya wiki mbili inabadilisha, ukaenda kuanzisha majipu ambayo hayo majipu yalivyopasuka ukafomu au ukaanzisha matundu. Kwa hiyo mkojo ukawa ukai tena kwenye kibofu wala upiti kwenye mpira, unatokea kwa chini. Kwa hiyo ikanipa changamoto nyingine, ikabidi niende hospitali ya rufaa Mbeya. Kipindi hicho hakukuwa na hospitali ya mkoa wa Songwe. Nilivyoenda pale ikabidi nifanyiwe operation, nitobolewe chini ya kitovu, mpira upite pale ili uende moja kwa moja hadi kwenye kibofu. Wakasema tukipitisha hapo ina maana yale matundu yataanza kuziba kule, hakutakuwa na uwezo wa kupita pita tena yale maji ya mkojo. Basi na huo operation kwa lugha ya kitaalamu wanaita SPC. Kwa ndo natumia hapa kama unavyoona kuna mpira hapa. Huu ndo unaotumia. Kwa hiyo mkojo ukienda huko ukijaa natoa, na humo mwenyewe nazunguka na kuwa nao, ila vidonda bado napata changamoto, sipatii ufumbuzi kwa sababu ni dawa nyingi nimetumia na bado mpaka saizi mkiangalia yale maboksi yote yako upande kule yamejaa ni dawa za aina mbalimbali angalau za kuweza kunisaidia. Pia kitu kingine namshukuru Mungu, ilikuwa ni mwaka jana mwezi kama wa 9, kuna mtu nilisomaga naye nikakutana naye sehemu nilikuwa nimeenda kufanya show, akawa amenipeleka maeneo fulani ya Tunduma, akasema bwana, kule watu wa mazoezi kidogo wako vizuri, yani hata kama tumekata tamaa kusema huwezi kupona, lakini tunaweza kupata ushauri wa namna gani tunaweza kuishi. Mungu si Asumani, wale watu nimefika pale kwenye physiotherapy yao, akasema sisi tuna utaratibu, kabla haujaanza kufanyiwa mazoezi tunatakiwa tukufanyie x-ray ili tujue huenda una shida sehemu, ili tusije tukawa tunaendelea kukuumiza zaidi. Nikamwambia na vidonda upande wa makalioni, lakini pia changamoto nyingine sina. Wakasema sawa. Nilipofanya x-ray, cha ajabu kitu ambacho kilitokea, x-ray yao ilinipa majibu. Wakasema bwana, una shida katika pingili za uti wa mgongo, kuna pingili zimefeli kama zimepinda, zilivyopinda kama zimebonyea, sijui ndo kupinda huko, zimeenda gandamiza, kuna mshipa ambao unatoka kwenye uti wa mgongo, ule mshipa ndo umegandamizwa. Kwa hiyo mawasiliano yakitoka kichwani yakifika kwenye pingili mbili za uti wa mgongo za mwisho zile, hayawezi kuleta mawasiliano huku, taarifa haziendi chini, hata ukikanyaga moto ukifinywa ndo maana usikii. Wakasema sisi hatuwezi kukuendelea kukufanyisha mazoezi kwa sababu utakuumiza zaidi. Kikubwa ambacho unatakiwa ukifanye, uende Dar es Salaam ukatafute wataalamu maspecialisti wa mifupa na mishipa, wale ndo watakusaidia, si uwezo wetu umeishia hapa. Huo ndo ulikuwa mwanzo tena wa mwaka jana kurudi tena katika jiji la Dar es Salaam. Kweli tumefika pale, muda huo naendelea kuuguza vidonda, lakini pia na miguu yangu bado haina ufahamu. Basi tulifika pale, akashauri akasema x-ray yenu Naiangalia kweli, akawa amedumkiza CD katika kompyuta yake kweli, naye kaona vile vile kasema, lakini sina uhakika kama hii CD na vipimo ambavyo vilifanyika ni vyako, inatakiwa nijiridhishe mimi sasa. Akasema inatakiwa ufanye kipimo kikubwa. Kwa hiyo tukaenda kwenye MRI. Kweli kumbuka hapo toka 2018 na 2019 mwanzoni sikuwahi fanya vipimo vikubwa, kwa sababu kila nikisema nifanye vipimo vikubwa hospitali walikuwa wananikatalia, wanasema kulingana na ulivyofanya mara nyingi tutakuwa nazidi kuasili kwa ile mionzi. Basi baada ya miaka mingi kwenda, kama nilivyosema 2024, basi nilienda kufanya hiyo MRI. Huo ulikuwa ni mwanzo tena wa kupata tumaini jipya. Vipimo vikaonyesha kama x-ray ilivyoonyesha. Wakasema bwana, una shida katika uti wa mgongo kwenye pingili mbili za mwisho zile za uti wa mgongo zimebana mshipa, kwa hiyo mawasiliano hayawezi kupita. Kwa hiyo nilivyompelekea daktari yule akasema, bwana, vipimo vimeonyesha ni 1 2 3, ni sahihi kama ulivyoviona kule kwenu Songwe. Basi akashauri sasa kusema hatuwezi kuwa tunavihudumia, hatuwezi kuwa tunakuhudumia issue ya mifupa ya pingili wakati vidonda vyako vimechimba sana. Kwa hiyo inatakiwa vishughulikiwe kwanza vidonda. Hapo ndio usaidiwe kwanza kupewa tiba ya mifupa na hiyo mishipa, kwa sababu vidonda vilimochimbika kuna mishipa mingi inapita mle. Kwa hiyo pia inatakiwa mishipa, vidonda vizibe afu mishipa iunge, ndo tuanze na hiyo matibabu ya mifupa. Kwa hiyo matibabu nikawa nimepewa dawa kadhaa pale ambazo nazitumia pia mpaka leo, lakini issue ya vidonda ndo bado naendelea kuihangaikia na mpaka saa hizi unafuu umekuwa ni mdogo sana. Ila changamoto ambazo nazipitia katika kipindi chote kwa hali nilionayo, changamoto ni nyingi sana. Alafu kitu ambacho kuna muda mpaka namkumbuka marehemu baba yangu, jana tu ametimiza miaka 15 tangu afariki dunia. Na usimamizi ambao unaupata mkubwa huko ukaribu ni mama pekee. Na umri wake umeenda sana. Na mamangu mi ni mkulima mdogo mdogo sana, ambaye hapo awali kabla ya maradhi yanayonikuta alikuwa anajihusisha kilimo na ufugaji. Lakini baada ya kuugua, baadhi ya mashamba, viwanja tukawa tumeuza na mifugo mingine. Kwa amebaki yeye kama yeye hana biashara yoyote. Kwa namna moja au nyingine anajitahidi kadiri awezavyo kuhakikisha mimi napata huduma zote. Lakini pia namuona muda mwingi anakuwa mnyonge sana akifikiria kuwa hii hali itaisha lini. Kwa kuna muda natamani kusema labda angekuwepo baba angekuwa msaada mkubwa kwake. Lakini baadhi ya watu wachache mara moja moja wanatoa msaada kwa chochote kitu walichonacho. Lakini pia na yeye anajitahidi kwa vile vitu ambavyo wanalima kwa kilimo kidogo kidogo. Lakini kumbuka muda huo, muda mwingi anakuwa na mimi, hawezi kuniacha hata lisali moja akakaa mbali na mimi. Muda mwingi anakuwa ananiangalia kwa ukaribu. Kwa hata kilimo hajawekeza akili na nguvu kubwa katika kilimo kuniangalia mimi, kwa sababu inatakiwa kuna muda nioge, kuna muda inatakiwa yeye mwenyewe achukue majukumu yale ya kidaktari, anifanyie mazoezi yeye mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwa upande wake. Ya, sio ngumu tu kwa upande wake, hata ngumu kwa mimi hapa. Pia kama nilivyokuambia kusema vidonda vyangu vinavuja maji. Licha ya kusema anatakiwa ahakikishe tunapata baadhi ya dawa ambazo niendelee kuvihudumia vidonda. Usafi wa mwili wangu ni jukumu lake, pia mavazi ambayo navaa. Mimi mavazi ambayo navaa hayawezi kupita masaa 4, inatakiwa nibadilishwe. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndio jukumu lake kufua. Kuna muda namuonea mpaka huruma ukimwangalia hata mikono yake, kwa sababu muda mwingi mikono yake inashinda katika maji, kuna fangasi za mikono. Kuna muda unakuta amelimbikiza mguu, unakuta wiki hajafua.
Kwa madaktari walivyosema kusema inatakiwa apumzike wakati anatumia dawa za kupaka na za kunywa, basi mikono yake ikisha recover anarudi tena. Kwa hiyo hana muda wa kupumzika kabisa ya. Ila pia jamii yangu inanichukulia kwa mitazamo tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu changamoto ambayo napata, unakuta anaonyesha zaidi, yani ana ile kumnyanyapaa mlemavu, yani anaona sijui mimi nikoje, lakini mwisho wa siku tunaendelea kuishi, tukutanao tunasalimiana, tunacheka. Lakini wengine unakuta paka inafikia tu unataka wape mkono, unakuta paka anakukata. Lakini pia kwa jamii nyingine, wasanii wenzangu wamekuwa ni watu wa kuonyesha upendo sana. Kuna muda unakuta mvua inataka kunyesha na mimi labda niko maeneo ya nje na nyumbani, wao wanatumia hata muda wa kunipa makoti yao kama ni sehemu ambayo inatakiwa tulikuwa nafanya wazi, au kunisukuma haraka haraka tuende tukajibanze sehemu nisilowe usiku. Wengine wanatumia hadi muda wa kukodi bajaji, kukodi gari nilete nyumbani na baskeli tunahifadhi huko, kuna kesho tunaifuata. Pia wamekuwa ni watu wa kunitia moyo sana katika changamoto ambayo napitia. Kwa wasanii wa mkoani Songwe walionyesha upendo toka mwanzo na mpaka leo wanaendelea kuonyesha upendo. Tena upendo wao mkubwa haupimiki katika mizani kwa kweli. Na kitu kingine, mwanzo nilisema kuwa nilivyomaliza chuo nikawa najihusisha na kupiga picha. Kiasi ambacho nacho sehemu ambayo nimetega ofisi yangu naendelea kuilipia kwa sababu siamini kama nitakuja nipate eneo zuri kama lile, japokuwa huduma ambayo inatolewa ni loko, ni kupiga passport kwa kamera ambayo iko chini ya kiwango. Kwa baadhi ya matukio mengine madogo madogo, ukitaka picha watu labda picha za location, madili kama hayo nayakosa kwa sababu vifaa ambavyo vilikuwepo ni kuoga na vifaa vizuri, lakini kutokana na maradhi niliuza katika kuongezea masuala ya kupambania afya na tiba. Lakini pia kwa saizi kuna watu wamejitolea, ndo madawa ambayo natumia tumia kwa saizi. Kuna kikundi cha watu fulani kinapatikana Mlowo, wamejitolea kwa namna kubwa sana ambayo imefanya mpaka nikamtafuta daktari aendelee kuhudumia vidonda vyangu, ambaye kila siku kwa saizi anakuja kuvihudumia yeye na dawa anashughulikia wao. Kwa hiyo natamani pia niondokane kwenye swala lile la kesho watu fulani waje wani labda nimewaomba kwa bwana naomba nisaidie nimefeli hapa. Natamani kama ningekuwa na uwezo wa kiuchumi au uwezo wa kifedha, ofisi yangu sehemu ambayo ipo bado iko wazi na nailipia. Kusema ningetamani nipate vifaa vya kisasa na niwaajiri hata vijana wawili kwa kushirikiana mimi, kwa sababu na taaluma kidogo katika swala la picha, kwa sababu huko nyuma nimewahi fanya. Ningepata vifaa ningeweza kufanya vitu ambavyo ni vikubwa vya kuniingizia mimi kiasi chochote ambacho nikaweza kujipushi mimi na familia yangu pia, hususan mama na wajukuu wake wadogodogo walionao. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anawiwa kunisaidia mimi, nilikuwa naomba nisaidie katika kipengele hicho hapo, kusema nipate vifaa ambavyo ni vya kisasa, angalau zikitokea harusi, send off, misiba, labda na printing za t-shirt. Ni vitu ambavyo siku hizi vinahitaji vitu vya kiteknolojia ya hali ya juu na vitu vya kisasa kabisa. Ningeweza kujipush kwa namna moja au nyingine kuliko kutegemea kukaa kwenye ule ulevu wa omba omba. Ningeweza kujipushi mimi mwenyewe.
Kwa majina naitwa Emelia Adamu Mbugi. Mimi ndiyo mzazi, ndiyo mtoto wangu huyu anaitwa Aliko Erasto Kibona. Mwanangu ameyapitia mengi sana. Karibu sasa hivi toka ameanza kuumwa ana miaka 6. Yuko amekaa. Namshukuru zaidi, nashukuru wasanii hawa vijana waliomsaidia baisikeli hii ya kutembelea. Hakika namshukuru Mungu kwa sababu isingekuwa yenyewe mwanangu muda mrefu ningekuwa nimemzika, asingekuwepo. Nashukuru sana Jamii zaidi niseme ndugu zangu wa ukoo mmoja, kweli wametukatia tamaa juu ya mtoto huyu. Wengi wanaosema kwamba kwani anahangaika naye, huyu ni mtoto kweli, atakuja kumsaidia nini? Kwani asingemwacha tu? Lakini kama mimi mama yake sijawahi kukata tamaa, bado nasubiri kwamba Mungu yupo, hajaniacha. Ipo siku mwanangu nitakuwa kanisani, nitakuwa wapi, nitakuta amesimama natembea. Mtoto huyu ana matatizo mazito kwa kweli. Hata hapa nilipo mimi kazi zangu nyingi zimekwama, kulima kumekwama. Hata nikiambiwa misiba ya ndugu zangu kwa kina mama mkwe, kwa baba mkwe, mimi nashindwa kwenda kwenye misiba. Kwa wazazi wangu nyumbani kwetu ni Ileje, nashindwa kwenda Ileje kwenye misiba. Mwaka juzi nilifiwa na mdogo wangu ambaye ni wanne kunifuata wa kiume. Nilimwacha mtoto hospitalini huyu Rufaa Mbeya, anafanyiwa operation ya kibofu kwa ajili ya kupitishia mpira. Nilimwacha mule, nikakimbia nikaenda kumzika mdogo wangu. Niliacha sikulala, nikarudi mapema. Mpaka leo hii sijawahi fika nyumbani kwa sababu ya matatizo ya mtoto huyo, na ndugu wengi wanajua kwamba ninauguza. Naomba tu kijana wangu, ni vitu vingi ambavyo baba vinahitaji jamani, wanisaidie juu ya huduma ya vidonda, zaidi vidonda ndivyo vinavyonipa shida, kwa sababu nimeenda mahospitalini mote wanasema mama, tunaomba iwapo naviona saa hizi ni nafuu kidogo vinapungua, lakini wamesema wewe mwenyewe shika usukani wa kumsafisha mwanao. Ndiye ninayemshughulikia mtoto kusafisha vidonda vyake, kumnani. Kwa muda mchache huu ndio nashukuru kikundi cha kutoka Mlowo ndio kimenunulia dawa hizo ambazo saa hizi wanahangaika nao. Wametafuta daktari ndiye anayemhudumia kwa muda huu. Ndio nimepumzika, nina wiki 3 nimepumzika kuto kumsafisha vidonda. Kazi hii kwa kweli ni kazi ngumu. Naomba tu maombi kwa wapendwa waendelee kutuombea. Mengi kwa kweli sina. Mwanangu inafika mahali pengine anasema vibaya kwamba mimi ni kama Mungu amenisahau. Ingewezekana Mungu angenichukua tu nife. Mama yangu ni kama ninakutesa. Nikasema mwanangu, mimi nakupenda, usilaumu, nipo mama yako, sijafa. Mimi nakupenda, ukifa wewe nimekosa kila kitu. Naomba maneno hayo usiyatumie. Utaishi, ipo siku utainuka, utasimama, utatembea, utafanya kazi zako zilizolala. Naomba wote wanaotusikia, naomba msaada wao, watusaidie juu ya mtoto huyu kwa ajili ya dawa ya vidonda. Hela tumepungukiwa. Na pia yawezekana akiona mahali popote kwamba kuna dawa zinazopandisha nyama, maana vidonda vyake vina mashimo, nyama zinashindwa kupanda. Katika hilo naomba msaada, yeyote anayenisikia atusaidie.